Karibuni, karibuni sana katika press conference yetu ya kwanza kabisa katika tukio zima la kurudisha mchezo wa kickboxing nchini Tanzania, ambapo mimi kifupi naitwa Rajabu Mhamila Super D, ambaye ni msemaji wa pambano hili ambalo litarajiwa kufanyika tarehe 6 mwezi wa pili 2021 katika ukumbi wa PTA 77 Hall, ambapo siku hiyo kutakuwa na mapambano mbalimbali ya kickboxing pamoja na boxing. Najua boxing ilikuwepo, lakini kickboxing ilikuwa imelala. Sasa tunairudisha kama zamani. Nadhani wapenzi wa kickboxing wapo wengi duniani na wanataka kushuhudia kickboxing nchini Tanzania tunaendelea vipi. Siku hiyo mapambano ya kickboxing yatakuwepo kama bondia Jet Li atacheza na Chan Lee. Mabondia hao walishai kucheza huko nyuma, lakini wakawa kama vile wanakwepana kwepana, lakini sasa hivi ndio tunawakutanisha rasmi, ambapo siku hiyo watacheza tarehe 6 mwezi wa pili katika PTA 77. Pambano lingine tunaletea pambano la masumbwi, mabondia wa kike, ambapo bondia Lulu Gaitan Kayange atacheza na Agnes Kayange. Pambano lingine itakutanisha bondia machachari kabisa, bondia bora nchini Tanzania, bondia ambaye amekaa nchini Brazil takriban miezi 8 kwa ajili ya mchezo wa ngumi. Nadhani hamna mtu yote alishawahi kwenda Brazil kwa ajili ya mchezo wa ngumi isipokuwa ni Amos Mwamakula. Bondia huyu atacheza na Hashim Kilanga. Pambano mwingine utakuwa kati ya bondia Jitu la Ajabu na Daniel Mwakafyare, wakati Shaban Kaoneka atacheza na Buta Obedi. Na mpambano huu unaletwa na promotion ya Jam Kaya, ambapo kwa kushirikiana na Black Panda ambao utakuwa wamewezesha kwa ajili ya mpambano huu. Siku hiyo tunatarajiwa kuwa mgeni wa rasmi na mgeni wetu wa mwalikwa, kama Mungu atajalia, atakuwa waziri wa michezo, sanaa na utamaduni ambaye anashughulika na michezo hii. Kwa hiyo naomba wadhamini wajitokeze kutusapoti kwa njia moja au nyingine, kwa sababu mchezo wa kickboxing unapendwa na watu na watu walikuwa wanautamani sana kuona kickboxing inaendelea vipi. Sasa hivi ndio tumerudisha rasmi.
Upande wa maandalizi, mimi kama bondia na mmoja wa waratibu wa mapambano tumejipanga kwa kweli, maana ngumi za sasa hivi kama hivi mnavyoona watu wanalipa vingamuzi kwenye ma TV wanaangalia ngumi. Kwa hiyo ukipigwa unaumbuka. Napenda kutoa tahadhari tu kwa mpinzani wangu kwamba anakuja Dar es Salaam. Dar es Salaam unaeleweka, ndo city center, ndo Tanzania, kitovu cha Tanzania kipo hapa Dar es Salaam. Asifikiri huko kabezoea kubeba beba magunia, kufanya fanya kazi nzito kiurahisi urahisi tu utampiga bondia wa Dar es Salaam. Mimi naeleweka, mimi ndo brand katika mabondia. Kama kwenye mziki naeleweka Diamond yupo, na mimi kwenye ngumi naeleweka kwamba mimi ni kama Diamond wao katika box. Nipo sasa hivi nilikuwa na mkataba wa Uingereza kwa muda miaka 3, lakini nadhani mnaelewa ili janga la ugonjwa wa corona, visa yangu ipo tu nyumbani naoza. Nimeamua nicheze mechi kwa ajili ya kuburudisha mashabiki wangu wa boxing, wanaangalia mapambano YouTube tu kila siku. Sasa hilo pambano litakuwa PTA tarehe 6 mwezi wa pili. Mashabiki wangu watoto wa Magomeni, Kinondoni, na bahati nzuri nipo na kocha wangu hapa Van Damme. Van Damme Gym pia na support ipasavyo. Kwa hiyo ushindi wa kishindo kwa kweli, kama wa Chama cha Mapinduzi ulivyofanya mwaka huu kuwakalisha wapinzani wote. Mimi sitaki kutamka raundi ya ngapi au ya 4 sijui ya ngapi, hapana. Najua watu mnalipa pesa mnakuja kuangalia pambano la ngumi. Uweze kumpiga mtu raundi ya kwanza, nitakuwa nimedhulumu pesa yako. Tutasogeza sogeza kidogo hadi raundi ya 4 ya 5 ndio mtu chali. Sio mtu unakata tiketi unaingia pambano linaisha, hapana. Sitofanya hivyo. Lakini akijifanya bondia msumbufu, tunaweza kumaliza pambano mapema tu, raundi ya 4, ya 3, ya pili, whatever. Atulie, atulize kichwa. Pambano kubwa hili. Tanzania nzima anaangalia, waziri wa habari, sanaa, utamaduni wa michezo anaangalia. Na kwa bahati nzuri waziri wa habari, sanaa, utamaduni wa michezo wa zamani anatoka kwenye mkoa wake. Kwa hiyo aangalie, na yeye mwenyewe waziri ananitambua ubora wangu. Mimi ni mmoja wa mabondia wa Mbeya bora na yeye ni bondia wa Mbeya. Tunaeleweka watu wa nyanda za juu kusini kwa nguvu. Kazi kazi, siongei sana. Ajipange Hashim Kilaga, ajipange mdogo wangu. Ushindi halali ni knockout. Nadhani ngumi zimeamka sasa hivi, watu wengi washazoea. Mtu akipigwa akimaliza kidogo amependelewa, amependelewa. Mimi nataka nimalize kazi tu. Papa ajikaze kaze hiyo hiyo, ajivute vute kidogo, lakini knockout ipo. Simwambii raundi ya ngapi. Maana si unajua ngumi za Kiafrika, ukimwambia raundi ya ngapi ataenda kushinda huko, atalala makaburini, atafanya nini, atafanya nini kwa ajili ya nimwambie raundi ya 3, mtu atafikiria huyu ana maono gani mpaka anakuambia mtu raundi ya 3. Knockout ipo, inaeleweka kwamba Sitaki ngumi za ujanja ujanja. Na uzuri kamisheni yetu ya ngumi za kulipwa Tanzania hainaga upendeleo kwa kweli. Yes, lakini knockout ipo. Hiyo sema ndo bahati nasibu tunakataza tu kwenye ngumi hakuna, lakini kungekuwa na bahati nasibu hata akinyemela mtu anaweka mzigo, knockout ipo. Hili ni pambano la kirafiki, ni pambano la raundi 8. Ni pambano la raundi 8 kwa sababu kutakuwa na mapambano ya kickboxing mengi. Hii ni game plan ya kufufua mchezo wa kickboxing. Kutakuwa na ligi kila miezi mitatu. Kwa hiyo ndio maana wameamua wachanganye mapambano ya boxing kama manne, kama hawa kina Shabani Kaoneka, kina Butala Obedi watakuwepo, mabondia Kinondoni Moscow na mabondia wengine wakubwa tu kama mimi. Na wengine nadhani kwenye press watakuja, mtaona kwenye vyombo vya habari huko. Yes.
Ya kwa jina naitwa Butale Obedi. Ya natokea Kinondoni, Ananasifu, kwenye gym ya Lazima Ukae. Ya Lazima Ukae kwa Francis Miayusho. Niko chini ya uongozi wa Francis Miayusho pamoja na mwalimu mkuu Master Stiba. Ya nafikiri wengi mnamfahamu Master Stiba, japo alikuwa nje ya nchi kwa muda mwingi, lakini sasa hivi kabi back ya na anaendelea kutufua. Na kwa kifupi niko vizuri, niko vizuri sana. Ya nafikiri niko vizuri sana. Ya KO ipo mapema, yani sio ya kukisia, sijui utampiga raundi ngapi. KO ipo mapema. Ya ninavyokuambia maana yake mapema, maana yake sitochelewesha. Najiamini, nimetengenezwa, niko fiti. Kote nilikopita wanaamini nipo fiti. Rekodi yangu iko vizuri, ndio maana nakwambia kila nilikopita wananifahamu niko vizuri na wananiaminia. Ya hili ni pambano langu sasa la sita. Nimepoteza mapambano mawili katika hayo sita, manne yote nimeshinda. Matatu nimeshinda KO. Ya kwa hiyo najiamini na nawaamini mwalimu wangu vile vile wa amacha, najua amenipika vizuri. Nimekuja kwa Master Stiba, amezidi kunipika. Namwambia mpinzani wangu Shabani Kaoneka alisema kastaafu ngumi, bora angestaafu kuliko kuja kukutana na Butale Obedi. Ni mtoto wa Kimanyema ambayo ni hatari sana, hakucheleweshi. Asante sana.
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri mpaka nakuja hapa, niko vizuri. Pia ni kweli nitangaza kustaafu ngumi kutokana na matokeo yaliyotokea, lakini hiyo ni kimichezo. Hiyo imetokea ni kimichezo, lakini kilichonirudisha kwenye boxing, wananchi wangu wa Mbagala wamelia sana bana, Kaoneka tunakosa ladha zako, rudi kwenye boxing. Kiukweli nimerudi kwenye boxing. Bondia ndio kwenda kukutana naye simufii kwa sababu nishacheza na machampion. Yeye sio champion, bondia wa kawaida. Haizi nisumbua. Vita nilokutana nazo mimi kwenye boxing ni kubwa. Francis Cheka, Kalama Nyilawila, Thomas Mashali, hata ukiuliza Hassan Mwakinyo mimi ndo nimempiga KO Tanzania nzima. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba narudi kwenye ngumi kama Mzee Yusufu alisema narudi mjini, mimi nasema narudi Dar es Salaam. Naomba siku hiyo tarehe 6 mwezi wa pili, watu, mimi sisemi nitapiga raundi ngapi, watu waje kuangalia ngumi, ngumi tamu, ngumi zile zilizozuia mara ya kwanza kabisa Kaoneka yule alianza ngumi mara ya kwanza kabisa timu ya taifa, ngumi za amacha. Hasa anarudi tena. Nina hasira, nina uchungu, nina ghadhabu, matusi niliyotukanwa. Of course kwamba mimi akili yangu yote haipo kwa huyu. Akili yangu ipo kwa Dullah Mbabe tu. Kwa matusi ambayo akiongea YouTube anavyoongea, anavyotukana. Ni bondia kwa ile alafu mambo yake anatukana ni kikweli mimi ndio hususan ndio amerudisha kwenye boxing kwa sababu mimi kwanza nina mchezo mzuri kuliko Dula.
Naitwa Lulu Gaitan Kayage, bondia wa kike wa kwanza Tanzania kushinda nje na ndani. Nimerudi tena. Nawakaribisha washabiki wangu wote tarehe 6 mwezi wa pili. Nacheza na Agnes Kayange. Kuna tofauti kati ya Kayage na Kayange. Mimi naitwa Lulu Kayage, yule Agnes Kayange. Watu wao wanachanganya, wanajua ni ndugu. Sisi sio ndugu na wala hatufahamiani, ila tunafahamiana ulingoni. Nimejiandaa vizuri kwa sababu nimetoka kupoteza mechi na Stumai Muki. Nimepoteza, sio kwamba nimepoteza ni kwa sijafanya mazoezi, nimefanya mazoezi. Mimi naona yeye ndo hakuwa bora kwa sababu mimi na miaka 3 sijapanda ulingoni. Yeye ndani ya mwaka mmoja akacheza mapambano 4 na ameweza kumaliza na mimi ambaye na miaka 3 nalea. Kwa hiyo unaona mimi ni bora zaidi kuliko yeye kwa sababu nimemaliza naye kanipiga kwa point.
Angekuwa yeye yuko fiti zaidi na maana alikuwa ananipiga knockout. Lakini nimerudi tena, bado nawatafuta na wataka wote.
Kwa hiyo mazoezi unafanya au bado unaonyesha?
Nafanya mazoezi kama kawaida. Mwamko kwa watoto wa kike kwenye ngumi kwa sasa hivi tunashukuru Mungu kidogo afadhali, japo haijafikia pale tunapotaka. Lakini kidogo afadhali kwa sababu mapromota saizi kidogo wakiandaa mechi angalau buti moja ya kike inakumbukwa. Wanawake wapo wengi sana wapiganaji, sio kwamba hawapo. Lakini unakuta inaandaliwa mechi buti 18 au 16 zote za kiume. Ya kike hata moja hamna. Kwa unakuta wanawake na maana mpaka ulie sana sana sana, ukilazimisha sana utaambia ukacheze ucheze bure. Lakini wapo wasichana na wanafanya vizuri. Ila tu mapromota bado, au tuseme chama cha ngumi hawajawekea ule mkazo wa kwamba promota anavyoandaa mechi ni lazima aweke buti ya kike, kwa sababu wanawake wapo. Hata ukitaka uandae mechi uweke buti 15 za kike tu unawapata, lakini hatupewi nafasi bado.
Salamu alaikum. Naitwa Ismail Abdalla kwa maarufu Ishu au kocha Van Damme kutoka Kinondoni Gym. Tunashukuru kwa wanahabari kuja kutembelea katika siku ya leo katika conference yetu hii, na tunashukuru wadhamini wetu wa Jambo Kaya kwa kutusapoti katika mechi hii tunataka kuicheza tarehe 6 mwezi wa pili. Mimi kama kocha Van Damme nahakikisha kwa uwezo wa Mungu kuwa tumejipanga vizuri kwa watakaopigana. Tunamwandaa vizuri Amos Mwamakula kutokana na mpinzani wake. Kwa uwezo wa Mungu inshallah tutacheza na tutashinda, na naombea dua wachezaji wote wa Dar es Salaam ambao watakaopata wapinzani wao basi wacheze mapambano yao kwa salama na amani. Tutajitahidi kuwafundisha vizuri na kuwafua vizuri ili wazidi kuwa wazuri, wapate mapambano mengine ya juu zaidi. Mimi nadhani sina la kuzungumza, tusubiri tarehe 6 mwezi wa pili tuone mambo yatakuwa vipi PTA. Asanteni sana.
Daje Saloon inawakaribisha watu wote kwenye msimu huu wa Christmas na mwaka mpya. Tunatoa huduma za kupamba maharusi, kukodisha na kuuza magauni kwa maharusi, duka la urembo kwa maharusi, mapambo kwa ajili ya ukumbi wa harusi, sherehe, hata misiba. Pia Daje School of Hair Dressing and Decoration inawakaribisha wanafunzi wote wanaotaka kujifunza urembo wa ngozi na nywele, kupamba maharusi na kompyuta. Kwa muhula wa masomo unaoanza hivi karibuni, tunapokea wanafunzi kutoka mikoa yote na huduma ya hostel inapatikana kwa bei nafuu. Tupigie kupitia 0713448899. Daje Saloon inawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Nyote mnakaribishwa.